Kitakuwa. Rejection ni roho ambayo basi itakufanya hata ujichukie na ukae maisha ingine ambao maisha si mazuri. Sema amen. Rejection itakufanya pia ukuwe na hasira mingi sana. Maana hii mambo unafanya hii haifanikiwi. Ukienda kwa hii haifanikiwi. Na ukisoma maandiko ni ya kwamba Mungu alituwazia mema na alituwazia mawazo mazuri ya kutupatia amani na kutupatia ushindi siku zetu zijazo. Yeah? Roho ya kukataliwa. Yeah? Ni roho inaleta mahangaiko makubwa katika maisha haya. Na tunapoingia katika deliverance zetu zinafanya hapa, nasikia zile spirit vile zinasema tunaweka wale watu wanafaa tusaidie mbali. Hebu tuanze hapo na Deuteronomy chapter 28. Hizi tunapita pita juu juu, alafu tutasoma maandiko tu. Deuteronomy chapter 28 verses 2 to 8. Kitabu cha Kumbu la Torati. Tunapita pita hizo tu ndio usikie. Bado nangojea tu testimony ujiandae. Unajua tukisoma testimony watu wanaanza kuongopa. Naanza, hey, nitasimama hapo. Sikuweki kwa TikTok. Hata TikTok saa hizi. Inasema nini?
Na baraka hizi zote zitakujulia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maogeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ng'ombe.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Tunaona sasa hiyo. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Baraka hizi zote zitakuja kwako. Na hapo kuna mahali nasema na chochote utatia katika mkono wako kitafanya nini? Kitabarikiwa. Tunakuonyesha testimony. Bora uko na testimony hapo tu. Mungu amekutendea jambo. Sio mkono tu tukupee microphone. Tusikie tu vizuri. Ponyaji ama chochote tu. Uko na testimony, furaha tu. Kukua tu na furaha. Unajua yote hiyo ni kitu kizuri, si ni kweli? Kupata tu amani. Nani ako na hiyo testimony? Mara ya kwanza kuwa nasi, tusalimie tu. Na Paris, toa uzito kwa moyo wako. Toa uzito kwa moyo wako. Sawa? Usiseme hivi. Macho yangu inaona huko ndani. Mara ya kwanza kuwa nasi, peana microphone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimeokoka, kwa majina anaitwa Gladys. Leo nilikuwa na rafiki yangu huyu niko naye hapa, aliniambia anataka nikuje niwatembelee leo, na kuanzia leo tutakuwa pamoja.
Asante sana, karibu sana, piga shangwe rehema kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Sisi vile ukitaka tuambia sisi ni maadui wa shetani na marafiki wa Yesu. Kuna mwingine? Okay, tuendelee na maandiko sasa. Ya kwamba utabarikiwa uzao wako, kila kitu unachofanya kitabarikiwa. So maandiko inaongea vizuri na inakataa roho ya rejection. Waona mtu unakataliwa yani kila mahali. Kwa plot watu hawakupendi. Ukienda na huku watu hawakupendi. Ukirudi na huku hakuna kitu ambayo inakukubali. Na wengine wanafikianga kiwango, anafikia mtu anataka kujua. Yeremia inasema 29:11 ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema na mawazo mazuri na mawazo ya amani. Na mawazo ambayo ni mawazo ambayo ya kutujalia siku zetu zijazo tukue na siku ambazo ni nzuri na siku ambazo zinakuja, yani tuishi salama. Lakini rejection ikikuja basi mtu atakaa maisha ya kuhangaika na mateso. Twende kwa maandiko Judges chapter 11, tuanzie hapo sasa. Judges Waamuzi chapter 11 verse 7 to 8, mistari mbili tu. Tuongelee habari za huyu mtu sasa. Judges 11 7 and 8. Soma.
Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, "Je, nyinyi hamkunikujia mimi na kunifukuza nitoke katika..."
Soma.
Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, "Je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?" Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, "Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi."
Okay, sikiza hapa. Rejection inaweza kuja aina mbili. Aina ya kwanza ni ya maroho. Aina ya kwanza ni ya mashetani. Aidha kule umezaliwa, kule umetoka, kule uliolewa, kule ulioa, ama umetupiwa na mtu tu, mganga ama adui, ama misingi ya familia. Inaweza kuja hiyo. Rejection inaweza changiwa na hiyo maroho ama misingi ya familia. Rejection ya pili inaweza letwa na situation yako yenye unaishi. Unakaa hali ya umaskini, unakaa hali ya shida, watu wanakutenga, we ni mgonjwa. Unaona rejection, umaskini unaweza changia rejection. Elewa hapa. Umaskini ama hali fulani yako ambao uko inaweza changia rejection, watu wa kuondokea. Inaweza kufanya hata unyimwe kazi nzuri katika mazingira yako na maisha ambayo unaishi. Hali fulani, ugonjwa. Unaweza changia kukataliwa. Nikwambia aina ni mbili. Kuna moja italetwa na mapepo, wachawi, misingi ya familia, ama unarithi kwa ukoo, ama unatupiwa mashetani za rejection. Ingine hali ambao uko, situation yako inaweza kufanyia upate na rejection. Hali ya kupungukiwa ama kuishiwa inaweza fanya watu wa kufanya nini? Wakutenge. Ya kwamba hakuna mtu ambaye atakubali na hakuna rafiki yeyote atakaa na wewe. Saa hii ukienda kwa mikutano ya watu wa watu na mbele kuna vitu zimewekwa hapo, kuna mtu anaweza kuja tu uone mmoja ameamshwa amerudishwa nyuma, huyo akae, si ni kweli? Lakini kuna mwingine anaweza kuja tu watu wamwangalie tu, hatampea kiti. Kwa hali yake na maisha ambayo anaishi inaweza changia kukataliwa. Maana Biblia inasema utajiri ama kupata pesa basi huongeza marafiki wengi. Hali zingine zenye tuko anaweza kuwa si pepo na si mganga na si shetani, lakini hali ingine ambayo tulijipatanga ikatufanya tukakuwa rejected na watu. Tumejipata katika hali fulani, watu wakatuondokea. Ulikuwa na kazi ukafutwa, rejection ikaingia, marafiki wakakuondokea wote. Naona hiyo imeletwa na hali yenye uko, hali ambao unaishi, mazingira fulani ikachangia basi ukataliwe. Unaweza olewa kwa familia ambao watu wamesoma, na katika hali hiyo ya kwamba wewe ni wa kiwango ya chini, uingiliwe na familia, fukuza huyo mtu, si wa kiwango yetu. Naona hiyo imesababishwa na hali yako. Lakini ile ambayo naita paseni ya kwamba ni hii ingine ya mizimu. Lakini hii wanga inachangia sana. Hii wanga inachangia, inakuja saa zingine kwa watu kukaa katika aidha kiwango ya chini ama kukaa tu. Hata kuna watu wengine tu wakiona ubarikiwa ama wakibarikiwa kuliko wewe wanajiondoa.
Wanajitenga na wewe, si ni kweli? Wanaenda wanakaa mbali. Ndio maana Mungu akasema aje? Akasema atakubariki, atakufungulia njia na milango, ili uheshimike kule nje, ili kule nje ukae vizuri. Roho ya rejection inapandikako. Unasikia vile wanasemanga hapa, tulimwekea roho ya nyoka, tulimwekea roho ya mangi, tulimwekea sura mbaya. Watu wakimuona wamuona ni mtu ambaye hafai. Umeshasikia hizo deliverance tukizifanya hapa. Tulimwekea sura mbaya kwamba hata mtu amwangalie. Rejection inavunja ndoa kwanza mara moja. Adui anaenda na kuja na kuwekea sura ya fisi. Mzee akiingia kwa nyumba ataonanga wewe unakaa nyang'ao, lakini kule nje wale wasichana nje wanako nje anaona wakiwa wazuri kabisa. Lakini mpaka sasa hii niona atoie. Nakwambia tu kweli. Adui akitaka kukumaliza atakupandika kirejection fulani. Hata yule amekusimamia kazi atakuangalia na huyu futa huyu mtu hafai hapa. Ikipandikwa kwa uso wako utakataliwa na mema yote na mazuri yote. Hata kwa nyumba yako kuna wazazi najua walikataliwa na watoto wao mpaka leo. Yaani watoto wasaidiaje wazazi wao, labda wasaidie kule walioa ama kwingine na watu wengine, lakini sio wazazi. Maana mzazi pia anaweza akapigwa na hiyo rejection, watoto watamuona huyu ni takataka, hana lolote. Nakwambia ukweli, mtu Brian, unapata malizi na Brian hawatoi kuona. Yes. Adui anakuja na kupandika hiyo roho. Wanakuja wanaweka rejection kwa masomo yako. Hii masomo nayo ikataliwe. Hii masomo wewe soma lakini usipate kazi, kaa hivyo tu. Ndoa leo zimevunjika, mambo imeharibika kwa sababu gani? Hii roho. Maana tumeingia katika levels kutoka pipeline hapa. Wanasema ya kwamba tulimwekea sura ya nyoka, tulimwekea sura ya ngamia. Sasa yule mzee akifika kwa nyumba ama yule mke akifika akiangalia mzee, aonanga hii kimtu ni kisura mbaya kabisa, ni huyu mtu hapana. Lakini kule nje utaona wengine wakiwa wazuri, wako sawa tu. Lakini kwa nyumba utaona huyu hapana, huyu hayuko sawa, si mzuri. Ni roho ya rejection. Ikipelekwa kwa biashara, biashara itakaa hivi tu, watakuwa watu wanakuondoka na kuona unakuwa na roho mbaya. Unaonanga roho mbaya, imagine. Ai, mimi sijui kwa huyu jamaa, huyu mziko ama kuna roho mbaya, kuna roho chafu. Na hata hauko hivyo. Sipe huyu mtu kazi anakuwa na roho mbaya. Sura yako itasoma kwa hao watu wengine, wewe ni roho mbaya na wewe ni kisirani. Ambako wewe hauko hivyo kithaka. Unaelewa? Hauko hivyo. Na watu watakaa hapo kuchelewa kuchelewa. Huyu mtu tumesomewa maandiko hapa habari za huyu mtu ni Jephthah. Alizaliwa katika nyumba ile. Na nyumba ile kulikuwa na wanawake wawili. Yeye akazaliwa kwa mama mwingine ambao walisemekana ni kahaba. Na huyu jamaa hata kama alizaliwa lakini alikuwa anamjua Mungu. Alikuwa anaelewa. Sasa unaona rejection yake imetokana na misingi ya kuzaliwa. Hatuwezi oa hiyo ukoo, usioe hiyo ukoo. Hiyo ukoo ni mbaya. Usioe kwa hiyo ukoo, usiolewe kwa hiyo ukoo. Sasa kama mnanishika hapa. Usiolewe kwa hiyo ukoo. Mimi sitaki mtoto wangu acheze akae kwa hiyo familia. Naelewa? Sasa Jephthah alikuwa ni mwanaume ambao alizaliwa na huyo baba kwa mama mwingine. Na ikafika kiwango wakati amekuwa mkubwa, ni wakati sasa anataka nionyeshe mahali nijenge. Desturi za wanaume, si ni kweli? Vijana, nionyeshe mahali pa kujenga. Hapo ndio shida iliingilia. Biblia haijamtaja vizuri ya kwamba alifanya kukuja, alizaliwa nje, huko nje na akakuja, ama huyu mama alikuwa hapo kwa hiyo boma. Biblia haijataja hapo, lakini inamsema kwamba mama yake alikuwa ni mwingine.
Mama yule original alikuwa ni yule ambaye alilelewa hapo na akazaa watoto wengi. Lakini huyu alikuwa peke yake. Na akazaliwa katika ile jamii. Na wale watu wakainuka na wakaanza mambo mengi sana. Ona, hii ni rejection ambayo imekuja kwa sababu ya misingi ya familia na kuzaliwa kwake. Yaani imekuja na jina mbaya. Yaani alizaliwa kwenye ndoa nje ama alizaliwa na mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Biblia inasema mama yake, Bible inamuita alikuwa ni kahaba. Sasa kwa sababu ya jina ya mama yake, kwa sababu ya hii jina ya ukoo ya mama yake, ikasababisha asipate haki ya mzaliwa, ikasababisha asiweze kukaa kwa hiyo boma kwa sababu amezaliwa katika mazingira ile ambayo alizaliwa, na kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa aibu, na ni kama alipatikana kwa njia ya usherati. Ndio na wale mama na wale watoto wakampinga na akaenda. Na nataka hapo nikupeleke mpaka nikuingishe kwa wokovu na kwa jina la Yesu Kristo, vile anafanyanga rejection. Ai. Sasa hii inanifurahisha sasa. Wakati hapa jamaa wanamfukuza, jamaa alienda na akaenda kula, alienda akatafuta New Pango Ministry kule alienda ya siku hiyo kama ilikuweko. Na alipoenda kule akaenda na akakaa miaka na miaka, akatafuta Mungu na akasema ya kwamba haijalishi mama yangu ni malaya, haijalishi walinifukuza, najua kitu kimoja, bora napumua, niko na sura ya Mungu na niko hapa duniani, kuzaliwa kwangu wache ikae, wacha ni connect na Mungu wa baba yangu Daudi. Biblia inasema alienda akatafuta Mungu wa baba yake Daudi. Hai, si upige makofi yake. Sasa hapo ndio nasikianga napatanga nguvu zingine noma sana hiyo. Hakuangalia, yeye aliamua sasa wacha niende kule nitaenda. Akatoka na nguo na mfuko. Na akabeba tunguo twake. Akawaachia mashamba na kila kitu. Ako na haki ya kupewa maana ni mali ya baba yake. Si ni kweli? Lakini ile familia wakamuinukia na akaenda zake. Na ndio maana huwa anakuambia saa zingine mazingira yetu na ukoo yetu. Aki, mimi nakwambia ukweli leo hii. Kuna watu leo hii wapate mtu wa kuoa, hawezi kupeleka nyumbani. Yes. Kulingana na situation yao shago, wataongopa. Kuna watu leo hii wakioa hatakubali kupeleka msichana nyumbani kwao. Labda akifika kule ataona vile situation iko, labda msichana anaweza change mind. Kuna rejection zinakujanga kwa sababu ya vile tulivyo na mazingira yetu na maisha yetu. Nilienda nikatongoza msichana mmoja. Na huko nyuma. Sasa kibubu hapa nikaenda nyumbani kwao. Sasa mimi nikaanza kusensi hapa, nitatoka hapa kama nimechafuka roho. Nasikia tu. Na siku ile utaona first time ufika kwa mama yetu na kuku ziko hapa na hujachinjwa kamoja. Anza kupiga zinki pa nyingine. Kuku zimejengwa lakini haya tu motho wa mbozo. Sasa nikaona kama mkutano kameitana, tulikuwa tumekaa vizuri. Nikaona mama wa ameondoka na baba ameondoka. Sasa wameenda kufanya kikao mahali, nikajua hapa kitaumana. Sasa hiyo mimi ni mwewe kabisa, yani sina chachi, yani niko tu. Sasa msichana akaenda akaulizwa swali moja. Na mwanake hakwe yange uko na karana uziwa wa ndembo. Yaani huyu kijana wako na kazi nyingine anafanya kama ni ya sadaka tu. Yaani maneno ilishianga. Sasa wakati alikuja akaniuliza, sasa tulikuwa tunakuuliza mtoto wetu, kuna kazi nyingine unafanyanga? Yaani vile tuliachana, hata sisi tuliachana aje. Tulianza kulenga lengwa hivi, niko busy, oh, blue tick. Naenda so sorry, siko karibu na simu.
Na hiyo zoezi ya. Hawezi kuwa kwa busy aje sasa? Hata usiku kwa busy huko hata misikolo. Katika kwa busy aje? Kwanza simu siku hizi nakaa hapa na hapa, si kweli? Nilikuwa busy. Sasa hiyo kulikuwa na GB WhatsApp, ilikuwa sasa ndio sasa wakati wake sasa. We, hata utajua kama alisoma, aliko online. Ni shanga hapo. Kwa sababu ya nini? Imeletwa kulingana. Kama kuna familia unaweza oa, ufike kwa kuangalia hivi wasema msichana wetu aolewi. Kuna vitu zinachangianga rejection, na ndio naomba Mungu atubariki, appearance yetu itakuwa ni ya kutisha, itakuwa ni ya kukubalika tu. Afya yako, vile ngozi yako inameremeta, vile tu tabia tu kwa hizo boma, vile tu tabia kwa hizo maofisi umeng'ara, kazi tu inakuja tu direct.
Amen.
Umepata kitu bwana mzee? Rejection inakuja kwa aina ngapi? Mbili. Yes. Hata kuna mtu unaweza mpeleka kwa nyumba yako tu kama mnachumbiana. Akitoka hapo ona amechange mind. Gideoni wakati alienda kule, basi alikaa na akakaa na akatafuta Mungu na akamwambia Mungu, sasa change maisha yangu. Jamaa akaomoka na akabarikiwa. Sasa uzuri wa rejection ikisha kuondokea, wale walikuacha wanaanza kukutafuta. Kisirani ikatokea kwa hiyo familia. Wakainukiwa na watu wakubwa sana walikuwa wanataka kuchukua mali yao. Wakatafuta mtu anaweza, Biblia inasema Jefta alizaliwa akiwa mtu kinono, ako na maso, ako na nguvu. Wakatafuta mtu anaweza pigania, akamwambia hapana. Tutafute huyu brother yetu alienda wapi? Step brother. Walipomwendea, tuambia mmekuja kufanya nini kwa hapa? Si mlinifukuza. Si mliniambia mimi ni mtoto wa Mungu hapa. Yaani wakainama chini wakamwambia, ndio ikatibile maandiko watu wakubwa wa saba watakuja kwako. Mwambia si mlinifukuza. Anakuambia sasa, Mama Brian nilikwambia aje? Wale walienda. Mimi nilikwambia nilikuwa nimekasirika hiyo siku tulikuwa tunaongea lini? Nilikwambia wale walienda kwa sababu ya situation yangu, wakati pesa ilisha, ama wakati ulibarikiwa kuliko mimi na ukaenda na ukaenda na ukaenda. Ati saa ile sasa mambo imekuharibikia ndio nakuja kutafuta konisto. Wewe endanga hivyo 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 tu. Mimi nakwambia tu kweli. Wale walienda, si kweli? Wale wote tuongea hapa tusiogope sana, tuoge tuongee chini. Wale walienda Mabrani. Ulikaa na mtu, ukakaa naye vizuri, si ndio? Akaomoka kuliko wewe. Vile alihama, vile alienda, haukujua, na akapotea na akaja kukupigia simu. Ukaenda kule mambo ikakuharibikia. Mama Brian uko wapi? Utampea chance? Msamee, lakini hivyo tu, tukae hivyo tu. Yes, mimi nakwambia ni uokovu ambao nakwambia ukweli. Watu wanapokuondokea mzee, kwa sababu ya situation fulani, kwa sababu ya hali fulani, kwa sababu ya ukosefu wa pesa, kwa sababu ya shida zingine, na wakaenda, hao ni wanafiki. Na hao watu kuwapatia ruhusa katika maisha yako tena ni kuletea mtego. Kwani wewe ni Jefta aliwaambia kitu kimoja, sawa, nitakuja, lakini condition ni moja tu. Nikikuja sitakaa hivyo sasa mnataka mpaka nikue kichwa yenu. Mimi ndiye nilikuwa kusema. Nigawe mashamba mkuwa mmenyamaza. Nikisema mnasema unasema nini? Nataka vitu za wapi hapa aje sasa? Daudi anauliza vizuri. Anauliza mkutano. Mimi nataka ajio ako na mafuta, lakini unajua habari ya kuua Goliathi lazima unishughulikie baada hii mimi nataka kukula. Nataka kagari bana, sasa aje sasa? Mimi naongea habari za mafuta ya Mungu, naongea habari zako. Naongea habari hizi. Saa zingine tukue werevu.
Yesu kukuja duniani na kukuja hapa, Yesu akiwa kule hakuanga anakaa mkono wa kuume wa Baba kama mjui. Maana kuulizwa na mbinguni, nani ambaye nitamtuma aende duniani akaokoa ulimwengu? Baba anasema malaika akanyamaza, Gabrieli akanyana akakimbia. Hakuna mtu ambaye alikubali. Baba anasema mwana-kondoo alitokea mahali. Yesu kukuja duniani alikuwa ameahidiwa kukaa katika ikulu ya mbinguni mkono wa kuume wa Baba. Na akaambiwa hakuna mtu ambaye ataikaa hiyo kiti, lakini ukienda duniani ufanye mambo yote ambayo nimekutuma na ukomboe ulimwengu huu. Unaponirudia sasa, unarudi na promotion ya kukaa katika mkono wa kuume wa Baba. Hivyo ndio Daudi aliuliza, na mwenye ataua huyu atapewa nini? Aje kutumia vibaya na watu wajana hapa. Kama nasema kungekuwepo na watu wasio na huruma. Samehe. Lakini wewe hiyo kaka distance kidogo. Kuna mtu mwingine ananipigia simu ananiambia, "Oh basi nakwambia niliharibikiwa na mama. Tangu nitoke kanisani nilinunua gari mbili." Hata una haya by the way, unaruka hata una haya yani. Ukanigonga mateke hapo unanipigia mate, nikakuombea ukaenda ukanunua gari ngapi? Mbili. Sasa mimi mambo iliharibikia nikagongwa na gari, sasa hii hata sina kitu. Sasa nikajua Mungu mtu. Hata ukuja hapa kusema Mungu asante. Hata ukuja kuniambia. Sasa nilikuwa naomba niseme mmoja. Niambia wacha nipeleke kwa sasa hivi nipigie salamu. Praise the Lord. Hello. Kama unaelewa maandiko vizuri. Ni Bible. Nataka kufundisha mafundisho ya ukweli. Kama unataka ukae wokovu ambao ni mzuri, wokovu wako utakuwa hatarini kwa mtu kama hiyo, maana haujui amerudi kufanya nini. Kila kitu hapa duniani iko na malipo yake. Hakuna kitu haina malipo. Kwa wema na kwa uzuri iko na malipo zaidi zote mbili. Kwa kutenda mema kuna malipo, kwa kutenda ubaya kuna malipo yake pia. Anayekujali ni yule ambaye atapitia shida na wewe mnatoboa na yeye. Anayekujali ni yule hata akibarikiwa ya kwanza kuliko wewe atadumisha huo urafiki. Huyo ndiye rafiki wa kweli na ndio rafiki wa karibu. Jeff akamwambia sasa mimi nitakuja, lakini nikifika mtatii. Sasa hiyo majamaa ndugu zake wengine walisota, mimi basi ambeba. Walisota huko, yani wana lolote. Jamaa akaingia akiwa amevaa smart hapo sawa. Daudi akasema hapana, akauliza ndugu yake anaitwa nani? Akakosa kumuelewa Eliabu. Akamwambia wewe acha ujinga hapa. Utateta tangu lini uwe huyu mtu? Wewe nakujua huwezi. Bebe nasema akauliza nimefanya nini? Akaambia mtu mwingine nani atakaye huyu? Unajua Mungu ndiye amempea mafuta, lakini lazima tushughulikie mambo ya hii saa inataka betri, lazima tushughulikie hii simu inataka token, lazima tushughulikie kule nyumbani tunataka kukula. Lazima tushughulikie after hii mambo yote nitapata nini? After hii mambo yote basi life itakuwa namna gani? Akamwambia basi atapewa binti mfalme. Usilipishe wema kwa ubaya, lakini tuko katika nyakati za hatari. Kuna kutumwa vibaya na kuna Mungu pia, si ni kweli? Yeah? Yes, hujui hivyo. Si vya wakati maisha ilikuwa mazuri. Kuna rafiki mmoja sasa hivi unamwonanga kwa maisha yako. Wako wapi? Sasa ile utapost kipicha hapo ukiwa beach za kule.